Umepokeaje ushindi kwamba mmefungwa lakini pamoja na kwamba mmechukua kombe?
Kwanza ndio umuhimu wa kufunga magoli mengi. Ndio umuhimu wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo tulifunga magoli mengi ndio yametusaidia sasa hivi. Ndugu zetu wale walitakiwa wafunge goli 13 sijui 14. Hizo goli wangeweza kufunga kama muamala ungesoma vizuri. Lakini sasa nahisi kidogo mkono wao mfupi na muamala hukuweza kusoma. Mchezo ulikuwa mgumu. Na kuna siku litakuja kufa toto la jitu hapa uwanjani kwa aina hii ya michezo. Lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba hakujatokea makubwa, hakujatokea mabaya zaidi. Kwa kifupi tu tunamshukuru sana Mungu kwenye hilo. Lakini tulichokitarajia tumekipata. Tulitarajia kupata ubingwa na tumeupata ubingwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, na unadhani kuna kitu gani kilikosewa kwenye mchezo?
Siwezi nikazungumza vingi sana, vingine ni vinahusiana na benchi la ufundi. Lakini mimi nikiongea tu kama mshabiki ni kwamba mimi nilikuwa nataka tuone tunawafunga basi.
Okay.
Nikiwa kama shabiki.
Unawaambiaje washabiki wenzako wa Yanga?
Mimi nawaambia tuendelee na furaha yetu, na tutakapokuja tena Mwanza tupate mapokezi mazuri mengine na kitaeleweka tu, hakuna shida.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.